Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Relax. Mtumishi wa Mungu, let me give you praise and worship Jehovah kwa kukanyaga hapa. Amen. Naomba niseme kitu kidogo, nisikilize kwa ufupi, mimi si mwongeaji sana. Amen. Baada ya kugraduate chuo cha uchungaji, sijakuwa na kituo, kwa hiyo nikawa mchungaji. Sema amen. Lakini nina kanema kaunabii. Ukiingia kwenye peji zangu, miaka miwili iliyopita niliandika juu ya ujio wa corona, miaka miwili na nusu iliyopita. Lakini sasa nikiwa ninawashirikisha watumishi wa Mungu mbalimbali katika maono ambayo Mungu alinipa, nilikosa majibu. Sema ehe. Nilimuona kwenye maono, sema maono, hayati Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli. Waliokuwa wanafuatilia peji zangu nafikiri watakuwa wanaona nalithibitisha sasa hapa. Sema amen. Nikimwona yuko airport, baada ya kushuka airport namuona mtumishi wa Mungu Gwajima. Amen. Akiwa yuko na baadhi ya viongozi wako pale wameenda kumpokea Mheshimiwa Rais. Alafu ninaona Mheshimiwa Magufuli anavua mataji yake shingoni, anamvika Gwajima. Amen. Hili ninalolisema, mke wangu unayefuatilia unaona, mchungaji wangu unaona, Watanzania mnaona, niliposti nikasema na viatu vya Magufuli Tanzania amevibeba Gwajima. Amen. Baba, jina langu narudia tena, naitwa Kimlola Kimlola. Yaani kama useme Joseph Joseph. Wengi mmenifahamu kupitia Bongo Movie na Kanumba. Wangapi mnanikumbuka? Barikiwe sana. Sasa hivi nimetoka huku napiga injili ya Bwana. Sema amen. Amen.
Tuwapigie makofi makubwa. Bahati mbaya mimi namfahamu Mashimo tu kati ya hawa. Namfahamu Mashimo kwa sababu aliniambia baba anataka kuoa, anataka ufungishe ndoa yangu. Nikamwambia sawa sawa. Kwa hiyo watu wa ndoa, mchungaji wa ndoa Pendaeli, tengeneza tengeneza mambo tufungishe ndoa ya Mashimo hapa. Sawa sawa. Naibu waziri wa afya na waziri wako na washauri kama mtu wa Mungu, mjiuzuru, mumpishe mama aweke watu wengine, tuendelee na kazi ya dhamana ya afya za Watanzania. Mtafakari tu mimi wenyewe kwamba mimi huyo huyo nilikuwa hivi. Hata mama mwenyewe, rais mwenyewe anaona hawa jamaa wapo mpaka mtolewe. Unataka mtolewe? Achia tu ngazi bwana. Mimi yeye nilikuwa nayasimamia. Nilifurahi nilimwona Mashimo, Nabii Mashimo, hebu simama mtu wa Mungu. Nilimwona Mashimo, nimefurahi nimekuona hapa leo. Nilimwona Mashimo kwenye soko moja anavua shati anasema, asema Bwana, nimemvua uwaziri, waziri wa afya. Imeshakuwa mtumishi wa Bwana.
Imeshakuwa kama ulivyosema. Sasa kabla hajavuliwa aachie mwenyewe ili iwe rahisi. Mimi nikimpata mtu wa kunielewesha, mimi tunaongea kwa sababu hawa siwaelewi. Siwaelewi. Nikipata mtu wa kunielewesha pengine naelewa, siwaelewi. Tena kuna mambo ya ndani ambayo kwa sababu nimesema sitampasua pasua, sitaki kuyaongea, lakini yanataka kufyatuka. Hapa nayashikilia mambo fulani fulani. Unaelewa? Lakini kama nilivyosema kwamba ni mteule wa rais, sitaki kabisa, na shauri tu kwamba wale wale waliolipinga ndio wale wale tena leo kwa niaba ya serikali wanatutukana. Mimi nikauliza, jamani, eti naambiwa wewe si ndio yule ulikamatagwa na mlembo? Kwani warembo wana ubaya gani? Anasema, mimi namuuliza, je, wewe si ndio huyo ulikamatwa na mrembo? Warembo wana ubaya gani? Serikali inahusika na warembo wapi na wapi? Na eti Mwangela, warembo wana ubaya gani? Hakuna issue hapo. Mimi nakuuliza, je, eti wewe ulikuwa Chadema, ina uhusiano gani? Nauliza, je, ukichanjwa hutamwambukiza mwingine? Wewe si ulisema utamfufua Amina Chifupa? Waziri anasema hivyo. Halafu akasema kwamba na yaamuru majeshi yote. Majeshi yote yamwite Gwajima ya mhoji, na yaamuru majeshi yote. Eti majeshi, eti nihojiwe na majeshi yote. Maana yake jeshi la polisi, jeshi la magereza, PCCB, jeshi la wananchi, niheshiwe na majeshi yote. Eti na yaamuru majeshi yote yamwite ya mhoji. Majeshi yote. Wewe ni mkuu wa majeshi yote. Hiyo ni nafasi ya Mheshimiwa Rais. Huyu hajatulia. Mimi ningetaka kuelezea, ningeelezea amefika fikaje kwenye familia yetu. Lakini hayo staki. Ningeelezea kabisa. Ningeelezea mume wake wa kwanza alikuwa nani na yuko wapi. Na ningeelezea alifika fika, lakini mimi nashindwa kwa sababu nina heshima na mama ambaye ni mwenyekiti wangu, nashindwa. Nashauri tu kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka nyoke. Kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka atoke vumbi jeupe. Na kumtwanga kwangu sio kwa ubaya. Lengo langu tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Hebu sema mwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Sasa hawa wanamharibia. Kwa mfano sasa unaona kwenye mtandao kasema Gwajima mjinga na wote wajinga. Sasa watu zaidi ya 70% wanaitwa wajinga, na naibu waziri anayetaka aonekane imesema serikali. Serikali maana ni Mheshimiwa Rais na serikali yote. Serikali haijasema, ni maneno yako Moleli. Wewe mwenyewe mwenyekiti wa CCM ni mwenyekiti wangu na mimi. Ni mwenyekiti wako, ni mwenyekiti wangu. Niache mimi na mwenyekiti wangu.